Leo nipo kwenye eneo la tukio. Huu mto kila mtu anauona hapo. Nipo katika mtaa wa Kibo, kata ya Ubungo, halmashauri ya Ubungo. Ni yule ndugu yako Jumba Omari Sharifu. Leo bado nipo katika hali ya kukumbushana. Mwaka huu 2025 mwezi wa 10 tuna tukio kubwa la uchaguzi wa serikali kuanzia ngazi ya kata, diwani, ngazi ya jimbo, mbunge na ngazi ya taifa, rais. Mimi tayari nishamaliza kujiandikisha. Je, wewe unasubiri nini? Serikali imeongeza siku 4 mpaka tarehe 27. Wai kajiandikishe, uwe tayari, uwe na sifa ya kumchagua kiongozi unayemtaka ngazi ya diwani, mbunge na rais. Ila kwa upande wa rais, huna shaka Mama Samia hana mpinzani. Kula kwake mwandalie special kwa ajili yake yeye tu. Mimi na familia yangu tayari tushajiandikisha kwa ajili ya kumpigia kula Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa mbunge jimbo la Ubungo 2020 kwenye uzinduzi wa kampeni uliofanyika Makuburi alisema katika ahadi zake, moja, alizungumzia barabara zote jimbo la Ubungo atazirekebisha za barabara za mtaa, lakini ameshindwa barabara mbovu. Mfano katika mtaa Kibo, kata ya Ubungo, barabara zote mbovu, hakuna hata moja aliyegusa miaka 5. Sasa ahadi ya pili alizungumzia kuhusu huu mto Gide, kwamba atapambana bungeni, fedha zitaleta kwa ajili ya ukarabati wa mto huu. Mto umeleta athari nyingi sana, lakini miaka 5 amekimbia na hakuna aliyofanya ukarabati wa mto. Sasa ahadi ya pili alisema atajenga uwanja wa Arena jimbo la Ubungo, lakini ahadi hii imehewa tupu, hakuna aliyofanya kazi, hakuna uwanja wa nini. Lakini pia aliahidi mikopo wakina mama. Leo wakina mama wameenda kujiandikisha kupata mikopo, wanasumbuliwa tu mara fomu mbovu, mara katiba mbovu. Sasa hii mikopo vipi? Hatima yake nini jimbo la Ubungo? Sawa, mfano mimi natoka kata ya Ubungo, hakuna hata mmoja leo mpaka leo anapata mikopo. Sawa, sasa wapi na wapi? Hadi zote amefeli. Sasa naomba sana tupige kura kwa maslahi. Mtu kama huyu hafai kurudi tena 2025. Mimi sifikirii kumpa kura yangu. Je, wewe? Kuwa makini, mbunge wako jimbo lako huko unapoishi, usimpe kura kama hajafanya kazi. Mpe kura yule ambaye anastahili kupewa kura, ambaye kafanya kazi. Lakini wote ambao hajafanya kazi tuwaangushe mwaka huu. Tano kwa Mama Samia Suluhu Hassan, tupo naye, tunasonga naye, mitano tena kwa Mama Suluhu Hassan, mitano tena kwa Mama Suluhu Hassan. Tena hebu angalia neno zuri la mwaka huu, kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele. Asante sana.